Ajabu, umenishangaza. Umejuaje kama naishi hapa hali ya kuwa sijawahi kukwambia?
Mimi na macho mengi sana. Popote ulipo na kuona. Ile hali niko na harufu yako popote pale nikufikia.
Samahani, sijawahi kukwambia ninapokaa, lakini naona imekuwa kama bahati umeweza kufika eneo hili. Karibu sana.
Asante. Mbona siku hizi huje sikuoni?
Unajua nimeamua kukaa nyumbani. Nahisi kama naota kwa hichi kilichotokea mahusiano yetu mimi na wewe. Lakini hadi umefika nyumbani, hii si ndoto tena. Unajua nilikuwa nasikia tu kuhusu story na kwenye vitabu kuhusu maisha yenu, lakini leo ajabu nashangaa mimi na yeye tuna mahusiano. Karibu sana.
Asante. Sija chochote.
Bado najitafuta. Hapa ndo ninapoishi, chumba kimoja, nakaa ndani, kuna madumu kuna jiko, yaani kiufupi chumba, store, kila kitu ndo humo ndani.
Sijali, napata vingi zaidi.
Karibu.
Asante. Karibu.
Unataka kuingia ndani? Lakini kitanda sijatandika
Usijali.
na shuka pia sijafua.
Sijali, mimi ni wanaume.
Kingine godoro langu limeisha sana, yaani ukilala mgongo wote unauma kwenye mbavu.
Sijali.
Karibu. Utavumilia, kuna joto.
Si shida.
Karibu ndani. Asante sana kwa penzi lako ulionipa. Unajua ni kama umenisurprise. Sikutarajia siku ya leo kama naweza nikapata kitu special kutoka kwako. Kingine, una test kama ya wadada wa kawaida, hali ya kuwa wewe ni kiumbe cha ajabu sana na unajua mapenzi pia.
Naweza nikawa mtu yoyote, awe star, awe nani, yeyote yule, likiamua kubadilika na hamu mimi.
Lakini mimi napenda hivi jinsi ulivyo, nyama nyingi, mchuzi kidogo. Sipendi ubadilike, yaani nakupenda hivi jinsi ulivyo. Asante kwa penzi lako.
Wewe ni mwanaume handsome sana.
Mimi
Unajua mapenzi, kila kitu Mungu amekujalia.
unajua katika maisha yangu sijawahi kusifiwa, wewe ndo mwanamke wa kwanza kunisifia. Asante kwa kuendelea kunipenda, pia asante kwa kusaidia maisha yangu. Mbali na kusaidia maisha yangu, pia unasaidia na hisia zangu nilizokuwa nazo.
Sijali, niko pamoja na wewe muda wote ukinimisi, muda wote ukinihitaji, nitakuja kukuita.
Najiona kama mwenye bahati kwako. Asante kwa kunipenda, lakini mimi pia nakupenda sana.
Mimi naona muda umeenda, nahitaji kwenda.
Naweza nikakusindikiza?
Na hapana, mimi ninakoenda ni sekunde moja nimefika. Wewe utatumia dakika 20. Kwa
Niambie kwamba ulikuwa unanisubiri.
Najua unapoenda. Hadi mlango unaoingia najua ulipo.
Unajua umenishangaza sana. Ina maana umeweza kufika hadi kijijini kwetu, kijiji ambacho nilizaa na mke wangu. Umewezaje kufika kijijini kote huku mbali?
Umesahau onyo nilokupa?
Lakini nakwenda kule sio kwa nia mbaya. Yule ni mwanamke ambaye nimezaa naye. Kwa hiyo nakwenda kwa ajili ya kuangalia watoto, pia kumwambia kwamba mimi na yeye ni basi.
Naomba usinidanganye. Mimi sio binadamu kama wao binadamu wenzako unavyowadanganya. Naomba usinitafute kuniona upande wangu wa pili, kwa sababu siku ukija kuuona hutotamani hata kuangalia sura yangu.
Hajira, wewe ni mwanamke ambaye umesaidia maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana kuliko wanawake wote ambao nimetokea kuwapenda katika maisha yangu. Natamani siku moja tuende mbali sana tukaishi pamoja mimi na wewe. Hisia zangu na moyo wangu wote umejaa kwako. Ni mwanamke mzuri ambaye umebarikiwa kwa kila kitu. Siwezi kukusaliti nikawa na mwanamke mwingine. Na ninajua kwamba ni mwanamke wa design gani. Napataje nguvu ya kukusaliti? Napataje ujasiri wa kukusaliti? Nafsi yangu na moyo wangu nakiri kwamba nakuhitaji na nakupenda katika maisha yangu. Siwezi kufanya chochote kuhusu wewe.
Nisikilize. Usitafute msiba na majonzi. Naomba uondoke. Rudi ulipotoka. Umetoka wapi?
Malkia, umetupa uhuru wa kufanya kitu chochote tunachojisikia.
Na mbona unaonekana hujatoka baharini?
Malkia, nimetoka kufanya mapenzi.
Huyo mtu yupo salama kweli?
Hapana, amefia kifuani kwangu.
Kazi nzuri. Kuna kazi nataka ni.
Kazi gani ya Malkia?
Kuna mtu kaingia katika anga zangu. Nataka umfuatilie popote anapoenda, chochote anachokifanya ulete kwangu ripoti. Tumeelewana?
Sawa Malkia.